Ambaye ni katibu tawala wa wilaya dada yetu Sakina, mwakilishi wa mkurugenzi wa jiji la Dodoma, mwenye mlezi wa CHANEDO mkoa, kiongozi wetu Mheshimiwa Diwani Mwansasu, mwakilishi wa katibu tawala ambaye ni afisa utamaduni pale kwenye ofisi ya rasi mkoa. Naomba nitambue uwepo wa viongozi wote walioko mahali hapa, lakini wachezaji wa timu zote 9 ambao mmeshiriki mashindano ya CHANEDO. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku tena nzuri ya kushuhudia vipaji mbalimbali vya netiboli katika mkoa wetu wa Dodoma. Lakini kipekee kabisa niwashukuru CHANEDO, hasa mwenyekiti na uongozi wako kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya ya kuendeleza mchezo wa netiboli katika mkoa wetu wa Dodoma na nchi yetu ya Tanzania. Hongereni sana. Tunafahamu kwenye historia mchezo huu ulivyokuwa una historia, unapendwa, unavutia na unakubalika, na hakika nilipokuwa naangalia hapa na mimi mkanikumbusha mbali, ni mchezo unaovutia sana wa netiboli. Nilikuwa namwambia mwenyekiti, na mimi nilikuwa ni mchezaji, nilikuwa nacheza center, lakini nikaona hizi spidi za hapa hizi naziogopa, si kama ninaweza kukimbizana nazo. Tajaribu si tena. Lakini wote tumeona tulioko hapa tulivyofurahi kuona mashindano haya, kupata michezo, lakini kuona vipaji, na sisi wenyewe tumepata burudani kubwa. Sasa kazi yetu kubwa tulionayo ni kuwafanya wenzetu ambao hawaijui hii raha tunayoipata nao waone sababu ya kuja kuipata hii raha kwa kucheza, lakini kwa kushangilia na kuungana na wachezaji katika mchezo wa netiboli. Hiyo ndio kazi kubwa tulionayo, kwa sababu sisi tunafurahi, lakini tusifurahi peke yetu, tuwaambie na wenzetu wasiojua furaha ya netiboli. Lakini nimeambiwa CHANEDO ndio ambayo imekuwa ikihamasisha na ikifanya michezo hii sasa ni miaka 7 katika historia ya nchi yetu, na hakuna mkoa mwingine ambao unafanya mashindano ya namna hii. Hii ni jambo la kujivunia kwa mkoa wetu wa Dodoma, hongereni sana. Lakini niwachukue nafasi hii kuwapongeza timu zote ambazo mmeshiriki toka mikoa mbalimbali nje ya Dodoma na wale wa kutoka Dodoma, hongereni sana. Na hapa ametoka maombi kuwa ikiwezekana miaka ijayo tuhamasishe na wengine. Yuko afisa michezo, afisa utamaduni hapa, ili umelisikia, ofisi ya rasi ijipange mwaka kesho kwenye mashindano iwepo. Tuko hapa na kaimu mkurugenzi, na wewe ujipange mwaka kesho timu yako iwepo. Lakini tuna wizara zote ziko Dodoma, taasisi zote za umma ziko Dodoma. Tukubaliane tu, tusaidiane kushawishi wengine watumie fursa hii ya mchezo wa netiboli kuja kushiriki, kwa maana ya kukuza vipaji, lakini pia kuleta furaha kwa watumishi wao. Kwa hiyo niwaahidi TANEDO kuwa mnapoanza kuandaa mwaka kesho, hebu nishirikisheni, tujaribu kuongea na hao wenzetu. Hapa lingetakiwa timu zisipungue hata 30, lakini kuona 9 ni chache. Kuanzia tu Dodoma, bado hujaenda Dar, hujaenda Mwanza, hujaenda Singida, hujaenda Iringa na mikoa mingine ya Tanzania. Kwa hiyo tunaahidi kushirikiana kuona namna ya kuendelea kuimarisha hii CHANEDO katika mkoa wetu kwa sababu nyingi. Sababu ya mojawapo, Dodoma tunataka michezo, utalii wa michezo. Sisi kama mkoa tumeamua kukuza utalii katika kila sekta. Mojawapo ni utalii wa michezo. Utalii wa michezo ni michezo yote, tunataka nchi ijue, ukitaka michezo ya kila aina utaipata Dodoma. Sasa nyie mlioanza lazima tuwapromote ili na wengine waamke kuanza michezo. Kwa hiyo watu wakija hawa wakilala wakiwa watu 1000, huo utalii umefana. Kuna watu watapata uchumi, kuna watu watafanya biashara zao za kila namna. Na habari njema tulionayo hapa, mmesema jambo la uwanja. Najua Dodoma tunavyo viwanja vingi vya michezo, lakini vingi vinamilikiwa na watu mbalimbali. Tunao uwanja huu ambao pia unamilikiwa na Chama cha Mapinduzi. Tuwashukuru sana kwa sababu hata wametupa nafasi mahali pa kufanyia michezo. Lakini tunavyo viwanja kwenye mashule. Mimi najua shule hapa tuna shule kama mbili za michezo. St. John Marine wana viwanja vizuri sana vya kimataifa. Lakini tuna Fountain Gate wana viwanja vizuri sana vya kimataifa. Lakini tuna kwetu Chinangali hapo mkurugenzi.
Na tuna sekondari za serikali, karibu shule nyingi zina viwanja, Dodoma Sekondari na nyingine na nyingine. Vile hata tukisema tuna utalii wa michezo, zikaja timu zikatafuta kwa kuamkia kufanya michezo, maana yake zinazo fursa. Lakini kizuri zaidi, serikali sasa inajenga uwanja wa michezo katika mkoa wa Dodoma kwa jina kubwa zaidi kabisa la Kigogo, tunasema Recreational Center, wanajenga Dodoma. Katika eneo lile kuna uwanja mzuri wa netiboli wenye hadhi ya kimataifa. Huenda mwaka kesho kutwa mkija mtaanza kuutumia uwanja huo. Na kama wale wanaotembea watakuwa wameona pembeni ya eneo la Nane Nane kuna vitu vinaendelea hapa, nasafishwa pana nini pale, ndio kutakuwa na viwanja vya kimataifa ambavyo vitakuja kuungana na matamanio ya mkoa ya utalii wa michezo. Watakuja watu sio tu Tanzania na nje ya nchi kuja kucheza katika viwanja vile. Dodoma oye! Lakini maono haya makubwa ni ya rais wetu mpendwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumemsikia anavyosema juu ya michezo na angetamani Tanzania tufanye vizuri. Sasa labda tutaanza sisi mwaka kesho, tutaungana na mkurugenzi hapa. Ulimwona Mheshimiwa Dr. Samia anavyofanya? Sasa yeye alikuwa anasema milioni 5 5 kwa washindi. Sisi tutaanza kushusha kidogo kidogo, maana huku kufanya kwa goli unaweza ukashindwa, hata ufanye goli moja tu.
Magoli 80.
Huku na mimi tu tunaongezeana kwenye timu timu au magoli uyahesabu mawili hela. Kwa mwaka kesho tutaanza sisi kumuiga Mheshimiwa Rais wetu kidogo kidogo kuongeza motisha kwa timu zinazofanya vizuri. Mkija huko mtakuwa mmeshaambiwa ofisi ya mkuu wa mkoa itafanya nini na mkurugenzi tunafanya kitu gani ili kukuza mchezo. Lakini mashindano haya yakishakuwa makubwa sasa, tumeyakuza mwaka kesho, yameleta maelfu ya watu. Mwaka kesho kutwa sisi tunagonga hodi kwa mheshimiwa kule kwa ile ya wanaume na huku ihamie. Kwa mambo haya mazuri Mheshimiwa Rais anayapenda na anapenda watu ambao wanafanya juhudi binafsi kama nyinyi mlizofanya za kuendeleza pale anapotamani yeye kufanya. Nichukue nafasi hii kuwapongeza sana wale mlioshiriki kwa ujumla wenu, niwapongeze sana wale mliopata ushindi. Hongereni sana TAMISEMI, hongereni sana jeshi, hongereni sana wote mlioshiriki kwa umoja wenu, niwapongeze sana. Kilichonifurahisha zaidi kuwa kulikuwa na wanaume pia wanacheza netiboli. Jambo hilo mimi kwangu lilikuwa sijalikutana nalo kidogo. Kwa hiyo nikasema kumbe sasa tumefurahi. Sisi tumeenda kujiunga na wanaume kucheza football. Na nyie sasa mmesema palipo na mwanamke mwanaume yupo, palipo na mwanaume mwanamke yupo. Kwa hiyo sasa na nyie mmekuja kucheza netiboli. Hongereni sana, tuendelee kuhamasisha wengine. Mchezo huu ni mzuri, nyie mmeonja ladha yake, kawaambieni na wengine kuwa bwana, netiboli ni mchezo mzuri, una staha, una utulivu, unauangalia. Wale watu watulivu wote wako kwenye netiboli. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Sasa kwa maana ya muda mimi nisiendelee kusema sana, lakini niwakaribishe sana Dodoma, niwakaribishe sana kwenye michezo hii ya Chanedo. Wote mlioshiriki kawaambieni wenzenu mambo mliyoyakuta Dodoma ya michezo hii ya Chanedo, na niwahakikishie ushirikiano toka mkoa wa Dodoma kwa lolote ambalo mnafikiri tukilifanya kwa pamoja litaweza kufanikiwa. Nimepokea changamoto hapa toka kwenye risala. Mwenyekiti, naomba tuje tukae ofisini tuzijadili, maana changamoto za mapato, changamoto za ofisi na changamoto zingine, tuje tuzijadili, tuone kitu gani tunakubaliana kuweza kukifanya. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Tuna msemo wetu wa Dodoma unasema Dodoma ni fahari ya Watanzania, na nyie leo mmefaharisha Dodoma. Dodoma fahari ya Watanzania. Dodoma
fahari ya Watanzania.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Mheshimiwa Dr. Samia oye!